Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wanauchumi wanamuona Donald Trump asiweke kipaumbele kwa nchi za Kiafrika. Wanauchumi wanatazama kwamba pengine bara la Afrika halitakuwa kipaumbele kwa bwana Donald Trump, hasa pale atakaporejea katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu ya Januari 20. Trump ataapishwa kwa mara ya pili kama rais wa Marekani akiwa amehudumu kati ya mwaka 2016 hadi 2020, na wakati huu anachukua mamlaka kutoka mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Hata hivyo, katika kipindi ambacho anaingia madarakani kwa mara nyingine tena, wanauchumi wanaamini sera ya kiuchumi ya Trump kuelekea Afrika itakuwa wazi katika miezi michache ya kwanza ya urais wake, wakibainisha kuwa hotuba yake ya kuapishwa haiwezi kuzungumzia uhusiano wa Marekani na Afrika, bali italenga zaidi kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Wanauchumi wana mashaka kwamba Trump atataja Afrika moja kwa moja, na wanaona kwamba baada ya muda, ikiwa Afrika itaingia kwenye orodha yake ya kipaumbele, lakini kwa sasa haitokuwa hivyo. Wakati Donald Trump hapo awali alitoa maoni yake ya dharau kuhusu Afrika, wanauchumi wanasalia na shaka kwamba bara hilo litahusika katika ajenda yake. Wanauchumi wanasema kwamba haiwezekani kwa sasa na hakuna uhakika wowote utakaokuwepo baada ya hotuba ya uzinduzi katika suala hilo. Itabidi tusubiri kuona katika mwezi ujao au majibu mawili yanawezekana. Kwa mujibu wa Dr. Azar Jammine, moja kati ya wanauchumi ambao walizungumza na gazeti la The Economist, wanaamini kwamba katika kipindi ambacho Donald Trump atatazama maslahi ya Marekani zaidi kuliko taifa lingine, hasa bara la Afrika, ni wakati ambapo huenda akalitupa mkono bara hilo. Lakini anaonyesha shaka kuhusu Trump kuvuruga sheria za ukuaji wa fursa ya Afrika AGOA, licha ya makubaliano ya pande mbili kurefushwa hadi mwaka 2040. Anasema, je, Trump atajaribu kukaza au kuvuruga makubaliano hayo? Sijui na sina umuhimu huo kwangu, sijui na sijui, alisema Bwana Jammine. Kuhusu kurudi kwa Trump ikulu ya Marekani, wanauchumi wanaamini kwamba itakuwa na athari za kiuchumi duniani, wakieleza kwamba masoko yana matumaini kuhusu uwezekano wa ukuaji kutokana na kupunguzwa kwa kodi na kupunguzwa kwa udhibiti nchini Marekani, licha ya kwamba alitishia ushuru wa 100% kwa baadhi ya mataifa ya BRICS juu ya sarafu. Ikumbukwe mataifa ya BRICS yana mpango wa kuishusha dola. Sasa wanauchumi wanaamini kwamba ikiwa wataishusha dola, lengo la rais huyo mteule wa Marekani huenda likaendelea kuwepo kwa kuhakikisha kwamba anaziwekea ushuru wa 100% nchi hizo za NATO. Urais wa Trump unapaswa kuonekana jinsi utakavyoathiri shughuli za kiuchumi za kimataifa, na katika suala hilo masoko yamehimizwa kwa haki. Wanauchumi wanaamini kwamba kwa kupunguza kiwango cha kodi cha ushirikiano wa Marekani na kwa kupunguza udhibiti wa uchumi wa Marekani ambao utachochea ukuaji wa uchumi nchini Marekani, utakuwa chanya kwa dunia nzima. Hata hivyo, wanaonya kuwa kupanda kwa ushuru wa forodha na vitisho vya ushuru wa kulipiza kisasi kwa mataifa ya BRICS kunaweza kuathiri ukuaji wa uchumi wa kimataifa, hasa katika Afrika kwa kupunguza mahitaji ya bidhaa. Hilo litakuwa hasi kwa ukuaji wa uchumi wa dunia na litakuwa hasi kwa Afrika kwa sababu lingechukua hatua kupunguza mahitaji ya bidhaa. Hata hivyo, wanatoa maoni yao juu ya Donald Trump kuhusu wakati huu ambapo ndio kwanza anaingia madarakani kukiwa na deni kubwa la dola trilioni 36, kwamba Donald Trump anapaswa kutengeneza mazingira ya kuweza kukuza uchumi wa taifa hilo na kupunguza deni la taifa. Hata hivyo, wanatazama namna Donald Trump ambavyo anaweza kukuza uchumi huo kwa kushirikiana na mataifa makubwa kama vile China, Urusi na mataifa yote ya BRICS. Baadhi ya wanauchumi wanaamini kwamba kitendo chake cha kutaka kuonana na rais wa China Xi Jinping ndani ya siku zake 100 za kwanza huenda ni katika kile wanachokiona kwamba anahitaji kutengeneza mazingira ya ulinzi na usalama, lakini pia na uaminifu katika biashara za kimataifa kati yake na China na washirika wa Uchina ambao ni Urusi na wale wa BRICS. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, utaweza kuyafahamu mambo mengi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.